Come.
Mwanga unakuja juu ya
Because the Lord is dealing with our darkness.
kwa sababu Mungu anashughulikia na giza.
Some of countries, they are in lockdown.
Nchi nyingine wenyewe wamefungiwa,
They cannot move out.
hawawezi wakatoka nje.
Churches are locked down.
Makanisa yamefungiwa,
But here in Tanzania,
lakini hapa kwetu Tanzania tunaweza tukaenda kanisani.
we can go to church. Remember that some of people are locked down by the devil.
Kumbuka hata watu wengine sasa hivi wamefungwa na shetani.
The devil has locked many people in the darkness.
Shetani amewafunga watu wengi katika giza.
Some of people, they cannot understand the time.
Watu wengine hawawezi wakaelewa hata muda, hawajui muda.
They don't know the time. But I want to tell you this morning, the Bible says this: redeem the time,
Lakini nawataka niwaambie asubuhi ya leo, Biblia inasema kwamba ukomboe wakati,
because the day is so bad.
kwa sababu siku zinakuja zilizo mbaya.
The day is bad.
Siku ni mbaya, hatuna muda wa kupoteza,
We don't have time to waste. We don't have time to waste.
hatuna muda wa kupoteza.
Tell your neighbor, I don't have time to waste,
Mwambie jirani yako, hakuna muda wa kupoteza,
because I have to serve my God.
kwa sababu nataka nimtumikie Mungu.
No matter the problem, no matter what I hear, no matter what people are talking about, no matter the pandemic, nothing shall stop you, because God is in control.
Haijalishi matatizo, haijalishi ninachosikia, haijalishi watu wanasema nini, haijalishi hata magonjwa yaliyotokea, hakuna kitakachonikataza, kwa sababu Mungu yuko katika
Hallelujah. These people were living in the darkness.
Hawa watu walikuwa wanaishi kwenye giza.
Remember, somebody who's living in the darkness, he may not see anything because they were lack of light.
Kumbuka, mtu anaishi kwenye giza hawezi kaona nani mwisho wa vitu, kwa sababu hakuna mwanga.
Where there is no light, the darkness is there.
Kama hakuna mwanga, kuna giza.
Where there is darkness, you cannot step up well.
Kama kukiwa na giza, hauwezi ukaangalia vizuri, hauwezi ukakanyaga vizuri, hauwezi ukaenda vizuri, hauwezi ukajua njia,
You cannot step up well. You cannot go well. You cannot know the way. You cannot know what you're supposed to do because of the darkness.
hauwezi ukajua unatakiwa kufanya nini kwa sababu ya giza.
These people were living in the darkness.
Hawa watu walikuwa wanaishi kwenye giza.
Darkness may be a disease.
Giza inaweza ikawa ni ugonjwa.
Darkness may be a problem you have.
Giza inaweza ikawa ni tatizo kwenye maisha yako.
Darkness may be the problem which you don't have solution.
Giza inaweza ikawa ni tatizo ambayo haina suluhisho, lakini Biblia inasema
But the Bible says, these people are living in the darkness.
hawa watu walikuwa wanaishi kwenye giza.
One day, one day, suddenly, the light shine on them.
Siku moja, siku moja, ghafla tu kukawa na mwanga juu yao, mwanga ukawaangazia.
The light shine on them. The Lord is dealing with your darkness today.
Mungu ataenda kumwangaza maisha yako leo.
Lord is dealing with your darkness today.
Mungu anaenda kushughulikia giza lako leo.
Me, I don't know which darkness you are going through.
Hauwezi ukajua ni giza gani unalopitia.
Maybe your mind is in the darkness.
Labda mawazo yako yako kwenye giza.
It is only God who knows your darkness.
Ni Mungu pekee anajua giza ulilonalo.
It's only God who can enlighten your darkness.
Ni Mungu pekee anaweza kuangaza mwanga.
Therefore, these people were so surprised when the sun shine on them, when the light shine on them, they were surprised.
Hawa watu walishangaa sana jua lilivyowawakia, mwanga ulivyowaangaza, walishangaa sana.
I want you to be surprised this morning with the light of God in your life.
Nataka wewe pia ushangazwe na mwanga wa Yesu katika maisha yako.
Everything was in darkness in your life.
Kila kitu ambacho kina giza katika maisha kitakuwa na mwanga katika jina la Yesu, kitakuwa na mwanga.
Let it be light in the name of Jesus. Let the Almighty God enlighten it in the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
I want you to understand something.
Nataka tuelewe kitu kimoja.
The darkness,
Giza,
when you are living in the darkness,
unapokuwa unaishi kwenye giza,
you cannot move forward.
huwezi ukasogea mbele.
Well, you cannot move forward.
Unapokuwa huwezi kusogea mbele, Biblia inasema siku itakuja utaona mwanga mkubwa kwenye maisha yako.
But the Bible says, the day will come, you see the great light in your life. What do I want to mean? What do I mean?
Je, ninamaanisha nini?
I want to tell you this.
Nataka kukuambia hivi, giza lote ulilonalo kama mtoto wa Mungu, Mungu ataenda kuongoza.
All your darkness, as a child of God, the Lord is in control. God is in control.
Mungu yupo anashughulika katika maisha yako yote, kitu yote unachopitia, maisha yako unayopitia,
All your situation, all your hard situation, God is dealing with your darkness.
Mungu anayashughulikia na giza yake.
That's why these Darkness.
Walikuwa kwenye giza, walikuwa wanaishi maisha ya giza maisha yao yote, lakini kuna siku mwanga uliwaangazia.
They were living in darkness all the day, but the great light shine on them. Where there is darkness, there is also the shadow of death.
Kukiwa na giza, kuna pia uvuli wa mauti.
Hallelujah.
Amen.
But the Lord says this morning, the great light is coming upon your life.
Lakini Mungu anasema asubuhi ya leo, mwanga mkuu unakuja juu ya maisha yako.
The great light is coming upon our nation.
Mwanga unakuja juu ya nchi.
The great light is coming upon Tanzania.
Mwanga unakuja juu ya Tanzania.
The great light is coming upon Africa.
Mwanga unakuja juu ya Tanzania, Afrika.
Because the Lord is dealing with our darkness.
Kwa sababu Mungu anashughulikia na giza tulilonalo.
Coronavirus may be a darkness,
Coronavirus inaweza ikawa ni giza,
but the Lord God is behind his word.
lakini Mungu yuko juu ya maneno yake.
He said, you people are living under the darkness.
Anasema, je, watu mnaoishi juu ya giza, mnaoishi kwenye uoga,
You people are living under fear. You people are living under fear.
ni watu mnaoishi kwenye uoga,
I'm talking to somebody who's thinking that is going to die.
mtashangaa, mnashangaa kwamba mtaenda kufa.
Ninaongea na mtu mmoja anayefikiri kwamba anakwenda kufa.
I'm talking to someone who is going to die.
Ninasema ya kwamba hautakufa. Bwana anashughulikia giza lako.
God is dealing
Bwana anashughulikia ugonjwa huo. Bwana anashughulikia tatizo lako. Bwana anashughulikia kila giza lililotanda katika taifa hili.
That's what
Bwana Yesu apewe sifa. God is in control.
Kwa hiyo
Bwana anashughulikia kila kitu. When you pray, you must believe.
unapokuwa unaomba lazima uamini.
No, so many people have prayed,
Maana watu wengi wameomba
but they don't believe that God is going to take control.
lakini hawaamini kama Mungu anaenda kushughulikia.
Many people are fasted, but they are fasted,
Watu wengi wamefunga, wamefunga,
but they don't believe that God has answered.
lakini hawaamini kama Mungu ameshajibu.
The Bible says when you pray, whatever you ask in your prayer, in my name, believe that you have been given.
Mungu anasema unapoomba chochote kile utakachoniomba kwenye maombi kwa jina langu, amini kwamba umeshapewa.
So we believe that God has answered.
Amini kwamba Mungu ameshajibu.
We believe that God has answered.
Tunaamini Mungu ameshajibu.
We believe that God has healed our country.
Tumeshaamini kwamba ameshaikomboa nchi yetu.
The situation is going to change.
Hali itaenda kubadilika.
No matter what you can see.
Haijalishi unaona nini.
Hallelujah.
Amen.
The shadow of the death,
Kivuli cha mauti,
these people are living under it.
wale watu walikuwa wanaishi chini ya kivuli cha mauti. Uko kwenye nafasi nzuri.
The problem is what?
Tatizo ni nini?
Whenever you don't believe, whenever you don't believe, wakati wote unapokuwa hauamini,
Tatizo hatuamini. Unapokuwa huamini, when you don't believe,
the fear will kill you.
uoga utakuua.
Because the fear is the enemy.
Kwa sababu uoga ni shetani, ni adui.
The fear is the enemy
Uoga ni uadui.
of the faith.
Uoga ni adui wa imani.
Amen.
Amen.
If you have faith, you live by faith.
Kama wewe una imani, unaishi kwa imani.
Even what you see, if it is contrary to what you're supposed to feel.
Hata kama unajalishi unaangalia nini, lakini hata kama unajisikia vibaya.
Hata kama uko kitu unachokiona ni tofauti na kitu unachokitegemea,
Even if what you are seeing is not what you're expecting, you need to believe.
unatakiwa uamini. Unatakiwa uamini.
You need to believe.
Unatakiwa uamini.
You need to believe.
Na ukiamini utasimama. Watu wengi wanakufa kwa sababu ya woga.
And you have to believe. Many people are dying because of fear, because of the message they are hearing.
Watu wengi wanakufa kwa sababu ya taarifa. Wengi wanakufa kwa sababu ya taarifa.
Many are dying because of the message they are getting.
Taarifa wanazozipata. Acha nikwambie, kuna taarifa moja asubuhi ya leo inasema ya kwamba hawa watu waliokuwa wanaishi chini ya giza,
Let me tell you one thing. There's one message I got this morning saying these people who are living under the dark, they are living under the shadow of death.
walikuwa wanaishi chini ya uvuli wa mauti, lakini nuru kuu ikawaangazia.
But the bright light shine over them.
Nakwambia na wewe ambao unaishi chini ya uovu asubuhi ya leo, kwamba habari njema ni kwamba Yesu Kristo anashughulikia shida hiyo.
I'm talking with you and under God.
Kuna nuru inakuja juu yako, kuna nuru iko juu yako.
There's a light coming over you. Light is coming over you.
Mara zote unaposikia habari mbaya, Biblia inasema hivi, wale wanaomtumikia Mungu hawana hofu na habari mbaya, kwa sababu wanamtegemea Mungu.
Anytime when you hear about the bad thing, the Bible says, those who are serving the Lord, they don't have fear because they
Virus.
Kwa hiyo damu ya Yesu haiwezi kabeba bakteria zozote au coronavirus,
Because Jesus is a God.
kwa sababu Yesu yeye mwenyewe ni Mungu.
We need the power in the blood of Jesus.
Kwa hiyo tunamaanisha kwamba ile nguvu ndani ya damu,
We need the power in the blood of Jesus.
tunahitaji ile nguvu ya damu ya nguvu ya damu.
That's why Jesus came.
Ndio maana Yesu alikuja.
The first Adam, when he came,
Adamu wa kwanza alipokuja,
he failed because he carried the blood of man.
yeye alishindwa kwa sababu alikuwa na damu ya mwanadamu.
But the second one was Jesus.
Lakini Adamu wa pili yeye alikuwa ni Yesu.
This Jesus is the Word of God.
Yesu yeye ni neno la Mungu.
Jesus is the Son of God.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Jesus is God himself.
Yesu yeye ni Mungu mwenyewe.
He was not born by the DNA of human being.
Yeye hakuzaliwa na damu ya DNA ya mwanadamu.
Amen.
Amen.
But he was born by the power of the Holy Ghost.
Lakini yeye ana nguvu ya Roho Mtakatifu.
He was born with the power or by the power of the Holy Ghost.
Yeye alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Jesus is our light.
Mungu yeye ni mwanga.
The darkness we are talking here,
Kwa sababu giza tunayoongelea hapa
it is not this normal darkness you know.
sio hii giza ya kawaida tunayoijua.
Where you don't know what is going to happen.
Kama hujui kinachoenda kutokea,
Where you don't know what is going to happen.
unapokuwa hujui kinachoenda kutokea,
But Jesus knows what is going to happen.
Yesu yeye anajua kitu gani kitaenda kutokea.
Where you don't know the way, Jesus knows your way.
Unapokuwa hujui njia, Yesu yeye anajua njia yako.
Where you don't know to go,
Unapokuwa hujui unaenda wapi,
Jesus knows where you take you.
Yesu yeye anajua kule atakupeleka.
Jesus is our light.
Yesu ni mwanga wetu.
Those people working in the darkness, they made many mistakes.
Wale watu wanaotembea kwenye giza walifanya makosa mengi.
Those people worked in the darkness, they went through a lot of challenges.
Wale watu wanaotembea kwenye giza walienda katika machangamoto mbalimbali,
But when you recover and you see the light,
lakini pale unapokuwa umeona mwanga,
and you will not go through any mistake again.
huwezi ukafanya makosa tena.
The light shall enlighten you, because Jesus is our light.
Mwanga utakuangazia, kwa sababu Yesu ni mwanga wetu.
I'm telling you this morning, Jesus is our light.
Nakwambia siku ya leo, Yesu ni mwanga wetu.
Jesus is our light.
Yesu ni mwanga wetu.
Wherever Jesus is, wherever Jesus is, there is no darkness, because he is the light.
Yesu anapokuwa yupo popote pale pale Yesu, hakuna mwanga, hakuna giza, kwa sababu yeye ni mwanga.
The Bible says he came in the darkness and the darkness disappeared.
Biblia inasema alikuja kwenye giza na giza ikaondoka.
Where Jesus is, the darkness has disappeared.
Panapokuwa na Yesu, giza linaondoka.
Where? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Likia yule anakuongoza.
That is dealing with you. He's
Haleluya.
guiding you.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ukumbuke nilikwambia Jumapili ya kwamba
Remember I told you last Sunday,
Mkristo aliyeokoka
a born-again Christian
ni yule aliyezaliwa katika Roho, na yule aliyezaliwa katika Roho, Biblia inamlinganisha na nani?
is the one who's born in spirit. And that who is born in spirit, the Bible is comparing with what?
Inamlinganisha na upepo.
It's comparing with the wind.
Upepo unaovuma unasikika unavuma, na upepo unapovuma unakwenda kokote unakotaka kwenda.
The wind that blows, you will hear it is blowing. And when the wind blows, it goes wherever it wants.
Hakuna ule anaweza kuuzuia, hakuna ule anaweza kuuzuia.
No one can restrict it. No one can restrict it.
Na Biblia inasema ya kwamba ndivyo alivyo mtu aliyezaliwa katika Roho, na aliyezaliwa katika Roho ni Mkristo wa kweli.
And the Bible says, it's the same with the person who is born in the spirit. If you are born in the spirit, you are the Christian.
Mkristo aliyeokoka na kuzaliwa katika Roho ni kama upepo unaovuma.
A born again who is born again in Christ is like the wind which is blowing.
Kwa hiyo Kristo atakuongoza, hakuna mtu atakayeweza kukuzuia, kwa sababu Kristo atakuongoza na giza haitakutawala, matatizo hayatakutawala, kwa sababu Kristo ni nuru yako.
Christ will guide you. No one will restrict you. Because Christ will guide you. And there is no darkness with you. Problem will not restrict you. Because Christ is the light.
Ndio maana hawa watu ghafla
That these people, all of a sudden,
wakaona nuru kubwa ikawatokea.
they saw the great light which came upon them.
Kuna jambo moja mimi ninalofurahia sana kwenye kitabu hiki.
Because this is one of the things which I like.
Kwa nini muda wote walikuwa wanaishi kwenye giza?
Why every time they are living in the darkness?
Kwa nini muda wote walikuwa kwenye giza tu?
Why we're in the darkness always?
Kwa nini walikuwa wanaishi chini ya mwavuli wa mauti?
Why we're living on the of death?
Kwa sababu giza kuleta mauti.
Because Because the darkness brings the death.
Haleluya.
Amen.
Giza yote inaleta nini? Mauti.
Yes, darkness brings death. Don't be discouraged.
I'm talking to you, usikate tamaa.
Amen.
Bwana atakuzukia.
God will hear you.
Nuru ya Bwana itakuzukia.
Then
Pendwa, hata kama madaktari wamesema wewe una kensa,
even if the doctor said you have cancer,
hata kama unasema una ukimwi, hata kama wanasema kwamba una kitisho kikali kuliko cha coronavirus, acha nikwambie asubuhi ya leo kwamba Bwana anashughulikia matatizo yako.
even if you have HIV, even if they say there's something just coming, let me tell you this morning, tell you he's faithful.
Bwana anashughulikia giza lote lililofunika maisha yako, kaskazini kwenda kusini, magharibi kwenda mashariki,
God is dealing with the darkness, which is coming. You cannot travel from north to south, east, west,
kwa sababu kuna giza.
because there is darkness. When they say that
Wanaposema kwamba hili ni janga la kidunia,
this is the pandemic of the whole world, it's true, that's the calamity of the world.
kweli ni janga la kidunia, na dunia nzima imetandwa na giza.
And oh, the whole world is covered with darkness.
Lakini Bwana anasema ya kwamba
But God is saying this.
atakuzukia wewe,
He will care about you.
nuru yake itakuzukia wewe. God is going to surprise you people.
Mungu ataenda kuwashangaza.
God is going to surprise our nation.
Mungu ataenda kushangaza taifa.
God is going to restore everything because He heard your prayer.
Mungu ataenda kurudisha kila kitu. Kwa sababu alisikia maombi yako.
You have been in the darkness for a long time.
Umesikia giza muda mrefu.
The time for you to rejoice is here.
Now muda wa wewe.
Mungu anasema hivi, giza halitakaa maishani mwako.
And God is saying, oh, the darkness will not
Giza halitakiwa kukaa maishani mwako.
darkness will not stay in your life.
Giza halina nafasi ndani ya maisha yako, kwa sababu Bwana analishughulikia.
Darkness does not have place because God is dealing with it.
Nataka tu nikwambie kitu kimoja, hata ugonjwa unaokusumbua hautakuua.
I want to tell you one thing. Even in anything which is troubling you, it will not trouble you.
Nasema hautakuua, hautakuua, kwa sababu Bwana anashughulikia.
Any sickness will not kill you. It will not kill you. Because God is dealing with it.
Unajua, ukiwa na imani lazima uamini ya kwamba matatizo yangu yote Bwana anayashughulikia.
If you need to believe. No matter my troubles, God will handle.
Mtu wa imani anasema shida zangu Bwana anazishughulikia. Hakuna mwanadamu anaweza kukushughulikia.
Amen.
Bwana peke yake ndiye anaweza kushughulikia, kwa sababu wanadamu wana shida, wana shida.
It's only God who deals with it. Because God. Many people have problems.
Unakumbuka wakati fulani mtu akiumwa anakwenda wapi?
You remember that when you are sick, you go to
Anakwenda Ulaya. Mtu akiumwa anakwenda South Africa.
South Africa.
Lakini sasa tazama kitu ambacho dunia inatakiwa ijifunze.
But now the world
Leo unaweza ukaenda tena wapi?
now COVID the land.
Msaada uko kwa mwanadamu, msaada uko kwa mwanadamu, msaada wako uko kwa Bwana.
Yes.
Ndio maana Daudi alisema, ninainua macho yangu milimani, kunakotoka msaada wangu.
I will raise my voice to the mountain where my help.
Msaada wangu watoka kwa Bwana.
My help comes from.
Mimi sikuwa najua kwamba wakati utafika ambao watu watakimbia watu wenzao.
I didn't know that there's a time coming. Some people will just come like this, people will start asking.
Wapendwa, hakuna mahali pengine pa kukimbilia, ni Bwana peke yake.
There's nowhere to run. God, let me tell you, this is the time to
Acha nikwambie, huu ni wakati wa kumwinua Bwana. Huu ni wakati wa kumwinua Bwana. Watu wanielewe. Nasema ni wakati wa kumwinua Bwana. Ni wakati wa kumwinua Bwana, wakati wa kumwimbia Bwana, wakati wa kumtumikia Bwana, kwa sababu yeye peke yake anasema simkatae mtu yote anayekuja kwangu.
the time is only Him who is saying, I don't reject anyone who cannot come to me.
Yoyote anayekuja kwangu mimi siwezi kumkataa.
Anyone who comes to me, I cannot deny him.
Anakumbatia wenye magonjwa, anakumbatia wenye coronavirus, anakumbatia wenye ukimwi, anakumbatia wenye ukoma, anakumbatia wenye kansa.
He's embracing everyone, those who have corona, embracing the child, embracing everyone with leprosy.
Bwana peke yake anakumbatia watu.
God is embracing you.
Mtu mmoja anaweza kumshangilia Bwana, mtu mmoja anaweza kumwinua Bwana. Bwana peke yake anaweza, hakuna mtu.
It's only God. No one else.
Twende kwa nani?
Where will you go?
Go and hide yourself under the shadow of the Lord Jesus.
Nenda kajifiche chini ya kivuli cha Mungu.
Hallelujah.
Amen.
That's why we have been given this opportunity to pray and to worship God.
Ndio maana tulipewa hii nafasi ya kuomba na kumtumikia Mungu.
The time like this is the time for us to go under the shadow of God.
Huu ni wakati wa kwenda chini ya
Hallelujah. This is the time, this is the wonderful time for us to hide, because God, the Bible says the Lord is our hiding place.
Huu ni wakati mzuri wa kwenda kujificha chini ya kivuli cha Mungu, kwa sababu Mungu yeye ndio sehemu ya kukimbilia.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Can you wave like this?
Tupunge kama hivi. Kiti.
God is The one who allowed everything to be in action.
Mungu yeye ndiye anaruhusu kila kitu kutokea.
Any step you step in your life, God allowed it.
Kila hatua unayopitia katika maisha yako, Mungu ndo ameruhusu.
Even everything you have to eat, it is just by the authorization of God.
Katika kila kitu unachoweza kula ni kwa ajili tu ya neema ya Mungu.
I wanted just to show you that God is in control of every situation under heaven.
Nataka tu ujue kwamba Mungu yeye ndo anashughulikia maisha yako yote.
That's why sometimes when we wake up, we don't have to ask, sometimes we don't have to ask anything from God because He knows our needs. We celebrate Him, we praise Him, we worship Him because He is taking control of everything in our life.
Ndio maana saa nyingine ukiamka hauwezi hata kuomba, hauwezi kuomba vitu, lakini yeye Mungu anajua kama unatakiwa kula.
God can provide for you food to eat.
Mungu anaweza kukupa chakula cha kula.
God can provide for you financial.
Mungu hata kama umelala, hata kama umelala,
Even sleeping. Even sleeping. Hata kulala. It is only God who allows.
ni Mungu ndo anaruhusu. Imekuja kuwatengeneza watu,
Corona has come to give the true identification of people.
na korona imekuja ili kuonyesha ile identity halisi ya wewe,
The corona has come also to prove the true Christian.
na pia imekuja kuthibitisha Wakristo wa kweli.
Hallelujah.
Amen.
Those who can stand firm.
Wale ambao wanaweza kusimama imara.
But I want to tell you, people are waiting Corona to take end.
Nataka niwaambie watu wanasubiri korona,
It's after Corona, you don't know.
lakini baada ya korona
What is good with you people, what is good with you, what you have to know is to stand firm with Jesus.
kitu kizuri na nyewe, kitu ambacho nataka kujua ni kusimama imara na Yesu,
Because we are going level to level.
kwa sababu tunaenda ngazi kwa ngazi,
We are going